Bare Matinyi, mkurugenzi wa idara ya habari na msemaji mkuu wa serikali, kamishna wa jeshi la polisi Tanzania ambaye pia tuko naye hapa leo, ndugu Dafa, kaimu mkurugenzi TCRA, Comrade Shabani Matwebe, mwenyekiti wa jumuiya ya wanahabari wa mitandao ya kijamii UMIKITA na mwenyekiti mstaafu wa UVCCM mkoa wa Pwani, Madam Zainab Kitima, Rais wa Jumuiya ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu nchini TAHLISO, wakurugenzi, mameneja, wakuu wa vitengo, makampuni ya sekta ya habari, wakiwemo wale wa mitandao ya kijamii, viongozi wetu wa dini, wahadhiri, wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wasomi, wanafunzi wa chuo chetu kikuu cha Dar es Salaam, wadhamini wote wa tukio hili, wanahabari kwa ujumla wenu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, niwasalimu tena kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari na viongozi mlioko hapa, nataka kwanza nianze kuungana na viongozi wa dini waliomshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema aliyetujalia uzima wa afya leo na kutuwezesha kushiriki katika kongamano hili la miaka mitatu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, linalojikita kwenye mafanikio ya uhuru wa mitandao ya kijamii. Nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wetu wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye, lakini pia nimpongeze mwenyekiti wa Jumuiya ya Mitandao ya Kijamii Tanzania pamoja na Shirikisho la Serikali ya Wanafunzi wa Vyuo Vikuu TAHLISO kwa kuthamini majukumu ya Mheshimiwa Rais, lakini pia na ubunifu wa kuandaa kongamano hili kwa ajili ya kumpongeza yeye Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa utendaji wake katika kipindi cha miaka mitatu toka alipoingia madarakani. Tukio hili ni muhimu kwa wanahabari, wataalamu wa habari na wadau wengine, kwa kuwa mnapata fursa ya kufanya tathmini ya namna mlivyofanikiwa au kutofanikiwa kuufikia umma kwa lengo la kuzieleza kazi zilizofanywa na Mheshimiwa Rais katika kipindi chake cha miaka mitatu. Na hivyo basi, naamini mtatumia nafasi hii kujadili, kubadilishana mawazo, lakini kubadilishana uzoefu juu ya namna mtakavyojipanga katika utoaji wa habari mtandaoni ili ujumbe huo, taarifa hizo ambazo zimekusudiwa ziweze kuifikia jamii yetu. Niendelee kupongeza na kushukuru Chuo Kikuu chetu cha Dar es Salaam kwa kitendo chake cha kukubali kuwa mwenyeji wa kongamano hili. Chuo hiki ni miongoni mwa vyuo bora kabisa barani Afrika katika utoaji wa elimu na maarifa, na ni chuo kilichowatoa viongozi wengi na Watanzania wengi wakiwa na maarifa yao, na hivyo imani yangu kuwa kupitia kongamano hili litakuwa limewaalika pia wahadhiri na wanavyuo wa chuo hiki, na hivyo ushiriki wao na washiriki wote kwa ujumla tutafaidika na michango na uzoefu utakaotolewa na wataalamu hawa kutoka chuo chetu cha Dar es Salaam. Kipekee nawapongeza sana wanahabari kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuwahabarisha Watanzania, kusambaza taarifa na kuelimisha jamii kupitia mitandao ya kijamii. Katika dunia ya sasa, upatikanaji wa taarifa umerahisishwa sana kwa uwepo wa mitandao ya kijamii. Hivyo basi sisi sote tutawajibika na tunawajibika kuhakikisha kwamba tunaitumia vizuri kwa ufasaha na ufanisi kwa manufaa ya jamii yetu ya Tanzania. Ndugu wanahabari, nilipokuwa nakuja hapa tulikuwa tumeshakubaliana na mkuu wa nchi aweze kupata nafasi ya kuwasalimia. Kwa bahati mbaya sana anasema mahali alipo kuna tatizo la mtandao, mpaka atumie VPN, ikifanikiwa atajulisha.
Lakini wasalimie sana, na amenitaka nifikishe salamu zake za upendo kwenu wana mitandao ya kijamii, wana habari kwa ujumla. Lakini pia Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango na yeye anaungana na Mheshimiwa Rais kuwapongeza wanahabari wote na wana mitandao ya kijamii, na amepongeza taasisi ya JUMKITA kwa kazi kubwa mnayoifanya katika kuwafikishia habari jamii ya Watanzania. Kwa hiyo pokeeni salamu zenu na anawasihi mendelee kuchapa kazi, serikali iko pamoja na nyie. Ndugu wanahabari, lengo kuu la kongamano hili kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Nape Nnauye kwamba serikali imechukua hatua mbalimbali katika kuboresha sheria na miongozo inayosimamia sekta hii ya habari ili kuweka mazingira mazuri na wezeshi kwa wanahabari wote nchini na nyie mkiwemo katika kufanya kazi zenu kwa uhuru na kwa kuzingatia maadili, tamaduni na haki za watu wengine. Maboresho ambayo yamefanywa na serikali yetu ni pamoja na kuhakikisha kwamba wanahabari wakiwemo waliojikita kwenye mitandao ya kijamii wanafurahia haki yenu ya uhuru ambayo mnayo kwa kutoa habari na maoni mbalimbali kwa umma. Aidha, ameeleza kuwa kanuni za sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta imeweka masharti ya utoaji wa taarifa na habari katika majukwaa na mitandao ya kijamii. Ndugu wageni waalikwa pamoja na wanahabari, ni matumaini yangu kuwa moja ya lengo ya kongamano hili ni kutoa fursa ya kukumbushana kuhusu sheria, kanuni na masharti ya utoaji habari kupitia mitandao ya kijamii. Na hivyo basi niendelee kumpongeza sana Comrade Shabani Matwebe, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanahabari wa Mitandao ya Kijamii JUMKITA, ambaye pia aliona kuna umuhimu wa kuwakutanisha pamoja wanahabari wote wa mitandao ya kijamii ili mpate kujua yale ambayo mnahitaji kuyajua. Kupitia kongamano hili ambalo limebuniwa na kuandaa, ni njia mojawapo ya kuunga mkono juhudi ya serikali yetu katika kuelimisha jamii kuhusu matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Kwa niamini kwamba moja kati ya mada zitakazowasilishwa ni pamoja na namna sahihi ya matumizi ya mitandao ya kijamii kwa jamii husika. Nchi yetu inashika nafasi ya kwanza katika nchi za Afrika Mashariki na Kati kwa mafanikio ya kulinda uhuru wa vyombo vya habari. Hata hivyo, suala la utoaji elimu ya namna ya kutumia uhuru wa vyombo vya habari ni muhimu ili iweze kuleta mwafaka wa mapokeo ya taaluma mnayoitoa na habari mnazozitoa, na hili liweze kutolewa kwenye mada ambayo wataalamu walioandaliwa wataweza kulieleza kwa undani zaidi. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, nataka niwakumbushe tu kwamba sekta ya habari na utangazaji na yenyewe huwa inaendeshwa kwa mikataba. Tunayo mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu na raia, the Universal Declaration of Human Rights and the International Covenant on Civil and Political Rights, ambayo inasisitiza kuwa uhuru wa kujieleza na wa vyombo vya habari haupaswi kukosesha wengine heshima na haki au kudhuru afya za watu wengine. Na hili amelieleza vizuri Mheshimiwa Waziri wetu. Lakini vile vile uhuru huo haupaswi kuhatarisha usalama wa nchi, haupaswi kuvunja sheria, haupaswi kukashifu watu na kuvunja maadili na jamii husika. Lakini nataka niwaambie kwamba serikali yetu tunafurahi sana kuona kwamba zaidi ya 80% ya vyombo vyetu vya habari vya mitandao ya kijamii vinazingatia maadili hayo. Hongera sana. Sisi sote tuendelee na majukumu yetu, lakini tunapoendelea tunapaswa kutambua kuwa kila mtandao rasmi wa kijamii una masharti ya kujiunga na matumizi ambayo yanakubalika katika ngazi ya kimataifa na taifa. Hivyo basi ni muhimu pia kabla ya kujiunga na mtandao wowote wa kijamii Anza kuelewa malengo yako, namna ya kutumia, masharti yake, na wakati mwingine masharti huwa yanaenda pamoja na sheria, kanuni na miongozo yake, ili uweze pia kuelewa masharti yote hayo ya mtandao husika, ndipo uanze kutumia. Ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, katika kipindi hiki cha miaka mitatu toka Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aingie madarakani, amewezesha kukua kwa sekta ya habari na hasa ongezeko la watumiaji na wasomaji wa habari kupitia vyombo mbalimbali ikiwemo na mitandao ya kijamii. Kuna kundi kubwa la Watanzania kupata habari kupitia simu za viganjani. Matumizi ya simu sasa yanawezesha kupata habari kupitia mitandao mbalimbali kama vile YouTube, Instagram, Facebook, X ambayo zamani ilikuwa Twitter, lakini pia online TV pamoja na influencers wameendelea kuvutia wengi kupata habari kupitia vyombo vyao. Nafurahi kuwaona wakina Belayo ambao pia wanafanya kazi hii, Jambo TV, Global TV, Mwananchi TV, lakini pia Wanahabari, Wasafi, na Mbengo na wengine na Chanzo, na wengine wengi ambao mko hapa ndani mkitekeleza majukumu haya kwa weledi mkubwa. Na mimi niendelee kuwapongeza kwa kazi hiyo nzuri mnayoifanya kwa kutumia kupata weledi ambao pia unawafanya muwe endelevu. Na leo hii mmetoa ushuhuda kwamba mafanikio ya usimamizi wa mitandao ya kijamii unatokana na kuzingatia kwa matakwa ya matumizi ya mitandao hii, ambayo mwisho wake maslahi yanaenda kwa wananchi ambao tunawapelekea mitandao hii. Ndugu wanahabari, wana mitandao ya kijamii, kama nilivyoeleza awali, kongamano hili pamoja na maelezo mengine yote, wana mitandao ya jamii mmefanya kazi kubwa katika serikali hii ya awamu ya sita kwa kueleza kazi mbalimbali zinazotekelezwa na serikali iliyoko madarakani. Kwa kupitia mitandao yenu, Watanzania sasa wanaweza kuelewa majukumu ya serikali yetu ya awamu ya sita yanayofanywa pande zote nchini, kwa kuwa mitandao ya kijamii imesambaa kote nchini. Leo Watanzania wa upande mmoja, kwa mfano kaskazini, wanaweza kupata taarifa za kusini. Watu wa kusini wanaweza kupata taarifa za mashariki. Watu wa mashariki wanaweza kupata taarifa za magharibi. Na uelewa huu unatokana na uwepo wa vyombo vya habari ikiwemo na mitandao ya kijamii. Kongamano hili linakuja kueleza na kupongeza kazi ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kipindi chake cha miaka mitatu toka aanze kuingia na kutekeleza majukumu yake akiwa madarakani hadi leo hii. Mheshimiwa Rais, pamoja na sekta habari ambayo nitaieleza mwishoni, lakini yako mambo mengi ambayo ameyafanya katika nchi hii na anaifanya Tanzania kuwa endelevu. Jambo kubwa la kwanza, ameimarisha swala la ulinzi na usalama ndani ya nchi, lakini pia na kwenye mipaka ya nchi yetu. Usalama katika nchi yetu unaendelea vizuri na amesimamia vizuri vyombo vya ulinzi na usalama, na yeye mwenyewe akiwa amiri jeshi mkuu ameendelea kuimarisha vyombo hivi vya ulinzi na usalama. Hili ilikuwa ni muhimu, lazima Watanzania mjue kwamba rais wetu anaendelea kusimamia usalama wa ndani ya nchi, lakini na mipaka yetu. Na kwa hiyo lugha ya jumla, taifa letu liko salama chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Eneo la pili ambalo Mheshimiwa amefanikiwa katika kipindi chake cha miaka mitatu ni kujenga uhusiano wa kidiplomasia na nchi mbalimbali, nchi rafiki. Watanzania wote ni mashahidi pale ambako amefungua fursa na milango ya kujenga mahusiano na nchi mbalimbali kwa kufungua balozi katika kila nchi rafiki na kukuza mahusiano yetu ya kidiplomasia, kiuchumi, lakini pia fursa zilizopo katika nchi hizi mbili. Tumeona wageni ngazi za juu Kama rais wakitembelea nchi yetu na yeye pia akienda kwenye nchi hizo. Hii ni alama tosha ya jitihada zake za kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia hapa nchini. Lakini tatu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameendeleza kusimamia tunu za taifa hili. Tunu za taifa hili ni umoja, mshikamano, amani na utulivu. Taifa letu leo tunashuhudia kuwa ni taifa lenye utulivu, amani, ambayo imejengeka mshikamano miongoni mwa Watanzania na imeimarisha umoja wa Tanzania. Fursa hii ya tunu za taifa ndio iliyofanya Tanzania leo kuwa kimbilio la nchi zote zilizopoteza amani. Sisi kama kimbilio la nchi zilizopoteza amani, hatupaswi tena kutoa mianya ya kuvunja amani kwenye nchi hii kwa sababu hatuna mahali pa kukimbilia. Ni muhimu tukamuunga mkono rais wetu kwa kuendelea kutunza tunu hizi za taifa, na sisi kila mmoja anao wajibu wa kuimarisha na kuenzi tunu hizi na kuhakikisha kwamba taifa hili linabaki salama. Nne, Mheshimiwa Rais katika kipindi chake cha miaka mitatu amefanya kazi kubwa ya ujenzi wa uchumi wa ndani ya nchi. Tunapozungumzia ujenzi wa uchumi wa ndani ya nchi, hapa tunaangalia maeneo kama vile sekta, kukuza kwa sekta za uzalishaji. Tumeimarisha kilimo ambacho kinalima mazao ya kibiashara lakini pia na chakula. Taifa letu leo lina utoshelevu wa chakula. Tunaendelea kuwa na ziada. Na kwa bahati nzuri jana nilipokuwa namwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano wa wakuu wa nchi za kusini mwa nchi Afrika SADC, niliambia wakuu wa nchi hizi waliohudhuria jana kwamba Tanzania tuna ziada ya chakula ya zaidi ya tani bilioni 3. Na kwa hiyo majirani ambao wanapata tatizo la chakula, wakulima wa Tanzania wanayo fursa ya kuwauzia chakula kwenye mataifa ya nchi za SADC ambayo yamekosa chakula. Hili ni eneo moja ambalo Mheshimiwa Rais ameliimarisha kwa kutoa bajeti ya kutosha na usimamizi, na sasa tunakwenda kwenye kilimo cha umwagiliaji badala ya kilimo cha kutegemea mvua. Hizi zote ni jitihada ambazo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anazifanya. Kwenye sekta ya uimarishaji wa sekta ya uzalishaji, pia tumeimarisha kwenye sekta ya madini ambako sasa wachimbaji wadogo wamepangiwa utaratibu mzuri wa kumiliki maeneo. Pamoja bado tunazo changamoto, lakini tunaendelea kuimarisha na tunaendelea kuwafikia, tunaendelea kuwaunganisha pamoja, na tumeanza kushuhudia baadhi ya wachimbaji wadogo waliohitaji uchimbaji mkubwa wakipata wawekezaji kwa kuweka mikataba ya wao na wageni kuwa sehemu ya wanahisa kwenye migodi hiyo. Utaratibu wa madini unaendelea na nchi yetu ina fursa nyingi za madini. Tumetengeneza sheria wezeshi ambazo zinawezesha pia Watanzania kushiriki kwenye sekta hii. Sekta ya mifugo ni sekta ya uzalishaji ambayo pia inaongeza uchumi katika taifa letu. Wizara yenyewe imeongezewa bajeti, lakini pia shughuli za mifugo nchini zinaanza kuimarishwa kwa kuratibu mifugo tulionayo nchini, kwa kuratibu namna nzuri ya kufuga badala ya kuacha mifugo holela na kuleta migogoro. Lakini pia wizara hii imeanza kufanya maboresho ya uzalishaji kwa kuongeza thamani mazao ya mifugo pamoja na uvuvi, kwa kupata pia na masoko ya ndani na nje ya nchi. Haya yote ni kazi ambazo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sasa anazifanya. Sekta ya TEHAMA ni sekta ya uzalishaji ambayo leo taifa letu limeanza kushuhudia tukipata fedha pia kutoka nje, lakini pia wanaoshiriki kwenye sekta hii wanapata uwezo wa kupata fedha za kuendesha maisha yao. Hii ni pamoja na uendeshaji wa mitandao ya kijamii ambao wameanza kuona faida inayopatikana kutokana na kukua kwa TEHAMA. Mfano ni yale maelezo yaliyotolewa na ndugu yetu Millard Ayo kuanzia pale alipoanza na hatua ambayo leo amefikia, ingawa hajatuambia leo unapata shilingi ngapi kwa mwezi. Yaani ametuambia tu zile shilingi 5,000 zile hapa akatuacha katikati. Lakini tuamini kwamba sekta hii ya TEHAMA sasa ndani ya serikali tunaiweka kama sekta ya uzalishaji, kwa sababu pia na yenyewe inapanua wigo wa mapato hayo hayo kidogo kidogo, lakini mapato yanapatikana. Mkakati wa serikali sasa kwenye TEHAMA, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anajenga jengo kubwa la TEHAMA nchini litakaoruhusu vijana wote wabunifu kufanya shughuli zao za ubunifu kwenye jengo hilo, na tayari tumepata ufadhili kutoka Korea pamoja na fedha Tanzania kujenga jengo hilo, na kazi itaanza ya ujenzi jijini Dodoma, ambako pia vijana wengi wabunifu watapata nafasi ya kwenda kubuni namna mbalimbali, vifaa mbalimbali, lakini mifumo mbalimbali ya TEHAMA. Eneo la pili, ukiachana ile uzalishaji, Mheshimiwa Rais katika ujenzi wa uchumi wa ndani ameendelea kuhamasisha uwekezaji. Uwekezaji huu uko uwekezaji kwenye sekta ya kilimo. Leo tunaposema tuna uhakika ya uzalishaji wa chakula na usalama wa chakula ndani ya nchi, ni kwa sababu tumekaribisha uwekezaji kwenye sekta ya kilimo. Na kwenye uwekezaji huu tumeweka sera nzuri, sheria nzuri, lakini pia tumepunguza urasimu wa wawekezaji kupata vibali vya urasimu vya uwekezaji hapa nchini. Na kwa hiyo tumeanza kushuhudia ujenzi wa viwanda. Tumefanya kazi hii ya ujenzi kuhamasisha viwanda katika kipindi hiki, na tunavyo viwanda vingi sana mkoani Pwani, eneo la Mkuranga pamoja na Kibaha. Na sasa tunatoa wito kwa wilaya na mikoa kutenga maeneo yanayofaa kwa uwekezaji kwenye maeneo yao ili kuruhusu wawekezaji watakaowekeza kwenye sekta ambazo sisi tunazalisha ili kuongeza thamani, wakulima waweze kupata manufaa makubwa. Lakini pia tumekaribisha uwekezaji kwenye miundombinu ambayo sasa wawekezaji hawa miundombinu wanaacha taaluma kwa wazawa. Nitoe mfano wa uwekezaji wa miundombinu ya barabara. Tuna makampuni mengi ya Kichina nchini. Sasa tumeanza kuhamasisha makampuni mengi kuanzishwa ya Watanzania, na tumeshuhudia makampuni haya yakianza kufanya kazi. Tunazo kampuni kama vile Nyanza Road Construction Company za wazawa. Tunayo makampuni ya wazawa waliojiunga na tukawapa kazi kutoka Butiama kupitia Nyamuswa kuelekea Nara, wilaya ya Serengeti, wamejenga wao. Kule Songwe tunao wakandarasi wa kina mama makampuni matano, yote wameanza kujenga barabara kutoka Tunduma mpaka Ileje. Leo wanajenga barabara kutoka Rwanda kwenda Ileje. Haya makampuni ya wakina mama. Lengo ni kuhamisha teknolojia kutoka kwa wazalishaji wawekezaji wa kutoka nje ya nchi na kuja kwa Tanzania. Katika kipindi cha miaka ijayo, nataka tuone makampuni ya Tanzania ndio yakijenga barabara zetu kubwa hapa nchini. Huu ni mkakati uliowekwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Eneo jingine ambalo Mheshimiwa Rais amefanya maboresho ni sekta muhimu zinazoshughulikia mahitaji ya jamii. Mwanzo nilizungumza uwepo wa madini kwenye sekta ya mifugo. Hizi ni sekta ambazo kwetu sisi tunaziona ni sekta muhimu ambazo walio wengi katika shughuli za kila siku wanashughulika na wanapata maslahi yao kupitia maeneo haya: madini, mifugo, uvuvi, kilimo, lakini pia na nishati. Haya ni maeneo ambayo serikali inafanya maboresho makubwa ili kuweza kuwafikia Watanzania kwenye maeneo yao, na yote haya yana mchango katika ujenzi wa uchumi wa ndani ya nchi. Eneo la tano ambalo nalieleza miongoni mwa majukumu ambayo Mheshimiwa Rais amefanya ni utekelezaji wa miradi ya kimkakati ambayo inajengwa hapa nchini. Miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa reli ya kisasa ya mwendokasi SGR, ambayo katika kipindi kifupi tutaanza safari kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, na tumeshafanya majaribio. Reli kutoka Dar mpaka Dodoma inatarajiwa kusafiri kwa masaa 3. Kwa majaribio imeenda masaa 3 na dakika 20.
Hizi dakika 20 kwa sababu laini kutoka Morogoro mpaka Dodoma ilikuwa haijafanyiwa majaribio, na kwa hiyo mwendeshaji alikuwa anakwenda polepole, lakini baadaye atakapokuwa amekatiza ataenda kwa muda wa masaa 3, na inawezekana. Mradi huu unaendelea kujengwa kuanzia Makutopora Singida kwenda Tabora, Tabora Mwanza, Tabora Kigoma na baadaye Kaliua kwenda Mpanda. Huo ndio mkakati wa serikali. Lakini mradi mwingine wa kimkakati ni mradi wa kufua umeme wa maji wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambao tayari tumeshawasha injini moja, umeongeza megawati 235 kwenye gridi ya taifa, na tunatarajia kufungua mashine nyingine zote mpaka zote 9. Tukifanikiwa mashine zote 9 kwa usimamizi wa ukamilishaji wa mradi huu chini ya serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Tanzania pamoja na vyanzo vingine, tutakuwa na umeme wa kutosha wa uhakika, na matarajio yetu uje kuwa gharama nafuu. Mradi mwingine wa kimkakati ambao unatekelezwa kwa sasa ni daraja la Magufuli lililoko Busisi ambalo linaunganisha kati ya Busisi na upande wa pili. Ujenzi wake unaendelea, unakamilika na sasa imeshafikia zaidi ya 72%, na tutaendelea kupata taarifa za ukamilishaji wa daraja hilo. Itakapokamilika tayari Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake cha miaka 3 ameuendeleza mradi huu na kuhakikisha kwamba tunaukamilisha. Mradi mwingine ni ujenzi wa meli kubwa ya Ziwa Victoria ambayo pia inaendelea kukamilika, tayari ishaingizwa majini, ishafanyiwa majaribio. Baada ya muda mfupi ujao meli hii itaanza safari zake kati ya bandari zote zilizoko kanda ya ziwa ambazo ziko ndani ya nchi, na pale itakapobidi tutapeleka Uganda, tutapeleka pia na Kenya. Eneo la sita ambalo Mheshimiwa Rais anaendelea kulifanyia kazi ni utekelezaji wa miradi ya utoaji wa huduma za jamii. Wote ni mashahidi kwenye sekta ya elimu na mafanikio ambayo tumeyafikia kwenye sekta ya elimu, kuanzia elimu ya msingi mpaka vyuo vikuu. Kumefanyika maboresho ya miundombinu, maboresho ya vifaa vya kufundishia na kujifunzia, lakini pia tumeimarisha masomo ya sayansi na kazi inaendelea kwenye shule za sekondari, na sasa tunaingiza somo la tehama kwa somo la kompyuta kwenye ngazi ya sekondari, ili vijana watakaomaliza sekondari wanapokwenda vyuo vikuu wawe tayari wanajua matumizi ya kompyuta na tehama. Kwenye sekta ya elimu kwa upande wa vyuo vikuu, wote ni mashahidi, serikali imefanya jitihada za kuongeza fedha mikopo, ingawa bado haitoshi, kutoka milioni 570 katika bajeti ya mwaka mpaka milioni 740 katika bajeti ya mwaka na 640 kwenye bajeti ya mwaka. Haya ni matokeo ya mpango kazi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sasa tumegundua kwamba bado utoshelevu unahitajika, utaratibu unatakiwa kuimarishwa, na tumefungua milango pia kwenye makubaliano ya kidiplomasia na nchi rafiki ambazo zinatoa nafasi ya sponsorship kwa wanafunzi wa Kitanzania kusoma kwenye vyuo vya nje. Hii ni pamoja na mfuko ambao Mheshimiwa Rais mwenyewe ameuanzisha wa Samia Scholarship ambao unasomesha vijana wa Kitanzania waliojikita kwenye masomo ya sayansi, udaktari na mahesabu, wanaokwenda kusoma vyuo vikuu wanafadhiliwa na mfuko wa Samia Scholarship sponsorship. Kwa hiyo tutaendelea kuimarisha kwenye sekta ya elimu na ujenzi wa miundombinu kwenye maeneo haya. Sekta ya afya, wote ni mashahidi, mnajua namna ambavyo serikali imejikita kufungua na kujenga maeneo ya kutolea huduma hapa nchini na imefikia hatua nzuri. Tunaendelea na mkakati wa kujenga zahanati katika vijiji, tunaendelea na ujenzi wa vituo vya afya kwenye maeneo ya kimkakati katika wilaya zetu, tunajenga hospitali za kimikoa, tumekamilisha mikoa yote. Sasa tunajenga hospitali za kanda, tumeanza na kanda 4 kusini, nyanda za juu kule Mbeya, lakini mkoani Mara, pia eneo la Chato na Mtwara ambayo ni kusini, ambazo tayari zimekamilika na zimeanza kufanya kazi. Kanda ya kati tunatarajia, tunaendelea kuitumia hospitali ya Benjamin William Mkapa Kwenye eneo hilo. Kwa ndugu wana mitandao ya kijamii, nawaambia haya ili pia muweze kuona kwa upana wake namna Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ameweza kutekeleza majukumu yake katika kipindi hiki cha miaka mitatu. Niendelee kuhabarisha kwamba sekta ya maji ni sekta miongoni mwa sekta za huduma za jamii ambazo zinaendelea kuratibiwa. Tumeshaanzisha miradi mikubwa inayopeleka kwenye miji mikubwa kama vile Ruvu kuleta jijini Dar es Salaam, na sasa tunajenga bwawa la Kidunda kwenye bonde la mto Rufiji ili kuweza kuleta maji kwenye jiji la Dar es Salaam na miji yote ya mkoa wa Pwani. Tunaendelea kuimarisha, tutaanza kuanza mradi hivi karibuni kwenye bonde la mto Rufiji. Hii bwawa Kidunda liko mto Wami, lakini hii Rufiji nako pia tunatoa maji yatakayopita wilaya ya Rufiji yenyewe, Kibiti, Mkuranga na kuongeza nguvu kwenye jiji la Dar es Salaam. Lakini tunatumia teknolojia ya kutumia maji ya kwenye ziwa na mito mikubwa yenye maji kwa kuleta maji kwenye miji, ikiwemo na mradi mkubwa unaotekelezwa unaotoka Ziwa Victoria kupitia Shinyanga, Tabora na sasa tunakuja Singida na malengo yetu kufika Dodoma. Hii ni miradi mikubwa ya maji inayotekelezwa. Kule mkoani Kilimanjaro tuna mradi mkubwa Same Mwanga umeshakamilika. Tumeanza kupeleka maji kwenye plant ya kutibu maji, alafu tupeleke kwenye matenki tayari kwa kutumia, na kwa wilaya ya Mwanga, Same, na mpango wetu kwenda Karagwe, Korogwe ili tuweze kupata maji ya kutosha. Tunayo miradi mingine kando kando ya Ziwa Victoria mkoani Mara, kando kando Ziwa Victoria mkoani Kagera na Geita. Miradi hii inapeleka maji kwenye maeneo yote. Hii ni pamoja na maeneo mengine. Mradi mwingine ni ujenzi wa barabara. Leo hii tumekamilisha ujenzi wa barabara zinazokwenda makao makuu ya mikoa. Nataka tuunganishe barabara kutoka Katavi kwenda Uvinza mkoani Kigoma, lakini kutoka Kagera kupitia Nyakanazi kwenda Kigoma kazi inakamilishwa, na ndio barabara ilikuwa imebaki. Na barabara nyingine ambayo imebaki na imefikia hatua za mwisho ni kutoka mkoani Tabora kupitia Urambo, Kaliua na kupitia Malagarasi kwenda kuunganisha Uvinza na kufika Kigoma. Barabara hizi zikikamilika, nchi nzima itakuwa imekamilika. Huku Dr. Samia Suluhu Hassan ameanza na miradi ya ujenzi wa barabara kwa ngazi ya kuunganisha wilaya na wilaya. Tumeanza na Mtwara kwenda Nanyamba na kwenda wilaya ya Tandahimba, Newala mpaka Masasi. Na zabuni zimeshatangazwa wilaya ya Masasi na iunganisha Nachingwea kwenda Liwale na Liwale kwenda Kilwa. Zabuni na ujenzi umeshaanza Lindi vijijini, eneo la Mtama kwenda Ruangwa, lakini pia kutoka Hai kwenda Simanjiro kupitia Mererani na tunakwenda mpaka Kibaya na kutokea wilayani Kongwa, barabara kuu inayotoka Dar es Salaam. Hizo barabara zinatekelezwa na tumetangaza barabara kutoka Kiberashi Handeni inapita Chemba inakwenda kutokea Singida ili kuunganisha wilaya zote za hapa katikati. Kwa hiyo ujenzi ulioko sasa chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni wa kuunganisha wilaya na wilaya, huku TARURA ambayo imeundwa inaendelea kuimarisha barabara zilizoko ndani ya kila wilaya. Kwa sasa tumepata tatizo kidogo la barabara nyingi kuharibika na madaraja mengi kukatika na kuanzishwa mito mipya katikati ya barabara baada ya mafuriko kufuatia mvua nyingi zilizonyesha. Nataka niwahakikishie Watanzania na hasa wanahabari kwamba sasa hivi tunafanya tathmini huku tukisubiri ukame, hali ya hewa, ili mvua ziishe. Baada ya ukame, taasisi zetu za TARURA na TANROADS zifanye tathmini, ukarabati wa barabara hizo uanze. Malengo yetu hapa, tusiingize fedha sasa tukiwa tunajua kuna mvua zinaendelea. Tukiingiza mabilioni kutengeneza barabara, kesho ikija mvua itazoa bilioni zote. Tutasubiri ukame kisha shamiri, alafu tufanye tathmini, tuanze kutangaza kazi hizo kwa wakandarasi wazirudishe barabara hizo katika hali ya kawaida. Tunaendelea kukamilisha pia na swala la nishati, nimelieleza vizuri. Kwa hiyo haya ya kwenye miradi ya utoaji huduma za jamii ambapo Watanzania wanaguswa kila siku, na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kuimarisha kwenye eneo hili. Nataka nimalizie kwa kueleza mkakati wa ajira kwa vijana. Najua swala la ajira duniani kote changamoto, na sisi Tanzania tuna changamoto hii. Nini tunafanya kama nchi na serikali? Tumeamua kubuni na kuimarisha maeneo mbalimbali ya uzalishaji ili Watanzania ambao watashiriki katika uzalishaji waweze kujipatia kipato cha kila siku. Ni kweli kwamba sekta zote zinazoajiri kwa sasa ni chache kulinganisha na idadi kubwa ya Watanzania, lakini pia na idadi ya wasomi wanaomaliza vyuo vikuu na maeneo mengine, kwa mfano vyuo na pahali pengine. Ni tunachofanya sasa ni kuimarisha maeneo ya uzalishaji kama ambavyo nimeitaja TEHAMA mwanzo, na mfano ni kwenye sekta hii ya mitandao ya kijamii. Sekta ya mitandao ya kijamii imechangia kutoa ajira kwa vijana wengi ambao wanajishughulisha na mitandao ya kijamii, na kila mtandao mmoja ukienda utakuta kundi la vijana 10, 15, 20 wanaendelea kufanya shughuli zao na kujipatia kipato cha kujikimu. Miradi mikubwa inayojengwa nchini yote tumewekea masharti kwamba waajiriwa zaidi ya 90% wawe Watanzania ili kutengeneza fursa kwa Watanzania kujipatia kipato. Lakini pia kwenye maeneo kama viwanda ambavyo vina uwezo wa kuchukua watumishi na wataalamu zaidi ya 100, viwanda vingine 500, viko viwanda vinachukua mpaka 1000, navyo vinasaidia pia kukusanya wasomi lakini wa ngazi mbalimbali kwa ajili ya kuweka kwa ajili ya kujaribu kupunguza tatizo kubwa la ajira. Serikali yenu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kubuni namna mbalimbali ya kuwezesha Watanzania kujipatia kipato kwa kujikimu, kama vile tulivyopanua wigo kwenye biashara za wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wa kati na wafanyabiashara wakubwa, na tumewezesha kuweka mazingira mazuri ya kisheria ambayo yatawezesha kila mmoja kushiriki katika biashara. Tunaendelea na kutengeneza mazingira mazuri ya kufanyia biashara. Serikali imewahi kuagiza wafanyabiashara wadogo watengewe maeneo mazuri kwa ajili ya kufanya biashara zao, na kila mkoa na wilaya wametenga maeneo ya wafanyabiashara wadogo wakati kufanya biashara yao. Lengo ni kutafuta maeneo ambayo yatawaweza kuweka pamoja wanaoamua kufanya shughuli ya aina hiyo ili wapate wateja na kuweza kujipatia kipato. Lakini tunaendelea kupanua wigo wa uwezeshaji kwa lengo la kupata mitaji kwa wale ambao sasa wanaamua kuingia kwenye sekta ya uzalishaji au kufanya shughuli yoyote ile kama mitaji. Maeneo haya ni pamoja na mifuko mbalimbali tulionayo inayotoa mikopo. Tumeweka sheria rahisi ambazo zitawezesha wanaoamua kupata mitaji kuweza kwenda kupata mikopo na kuweka kwa mitaji ya shughuli ambazo zitawazalishia uchumi kwenye eneo lao. Lakini sekta ya umma nazo pia tumezipa nafasi ya kutoa mikopo ikiwemo na halmashauri za wilaya, miji pamoja na manispaa na majiji kutoa mikopo kwa wajasiriamali wetu ili na wao waweze kufanya shughuli mbalimbali za kuzalishia uchumi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameshafanya mazungumzo na taasisi za fedha, mabenki yetu NMB, CRDB, NBC, Azania na taasisi binafsi kama Mkombozi Benki, Amana Benki. Zote hizi zitengeneze milango au madirisha ya mikopo kwa watu wa mahitaji mbalimbali, wale wadogo kabisa mpaka wakubwa, kila mmoja na mahitaji ya mkopo wake. Tumeendelea kufanya mazungumzo na taasisi za fedha zizingatie riba inayotolewa kwenye mikopo hiyo. Haya ndio majukumu ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uchache, yako mengi, na mimi nataka niseme wana mitandao ya kijamii, kwa namna ambavyo mnafanya kazi yenu, na sisi tunaamini mitandao ya kijamii kwa namna ambavyo inafanya kazi ya kuhabarisha umma, mafanikio haya ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafikia na anaendelea kuyatekeleza, endeleeni kuyazungumza, Watanzania waweze kujua serikali yao Inafanya nini kwa ajili yao. Ndugu wanahabari, nafurahi kusema kuwa serikali haina namna ya kuwatenganisha nyie wanajumuiya ya mitandao ya kijamii na mafanikio ya serikali yetu. Wakati wote wanahabari pamoja na serikali tunatamani kuendelea kuzungumza lugha moja. Mafanikio ya nchi hii yanatokana na nyie kwa Watanzania kupata habari za shughuli mbalimbali zinazofanywa na serikali ndani ya nchi hii. Nyie ni watu muhimu sana. Nyie ni watu muhimu katika serikali hii na serikali inawatambua. Nataka niseme, nataka niwaambie, ndio ambayo wakati wote napopokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, anapenda kurudia, tunatambua mchango wenu, tunathamini mchango wenu, tunaheshimu mchango wenu, na hivyo tunaendelea kufungua milango kwenye serikali na wanahabari kuja kueleza na kushauri namna bora ya kufanya shughuli zenu. Mheshimiwa Rais ameunda wizara maalum inayoshughulikia habari na Mheshimiwa Waziri yuko pale na ameeleza mkakati wa serikali na namna anavyofanya kazi na nyie. Na ndio kwa sababu mimi nilipoanza speech yangu nilikuwa nampongeza yeye kwa sababu nimehudhuria makongamano kama haya mengi ya sekta za habari. Nimehudhuria Clouds, nimehudhuria Star TV, nimehudhuria pia tena hapa katika Dodoma, na leo niko hapa na wanahabari wa mitandao ya kijamii. Hii ni alama tosha kwamba wizara iko busy, inafanya kazi yake vizuri, inawaunganisha wanahabari na wanahabari wanaenda sasa kwa category, huku ni mitandao ya kijamii leo. Kwa hiyo mimi nataka niwahakikishie kwamba kazi mnayoifanya ya kuwahabarisha Watanzania ni muhimu katika serikali, na serikali tunaunga mkono katika majukumu yenu, na kwa kweli wamiliki wa mitandao ya kijamii mnafanya kazi nzuri ya kutangaza na kusambaza taarifa ambazo hukuza uelewa mpana kwa watu wetu. Lakini pia sio tu kwa kupana hiyo, lakini pia mnahamasisha ukuzi wa maadili kwa jamii yetu. Jamii yetu ambayo sasa tunatarajia kuwa na jamii yenye uadilifu na heshima, itaendelea kuwa na heshima na uadilifu kutokana na kazi nzuri mnayoifanya. Ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama nilivyosema awali, kwa kutoa na kupokea habari kuwa ni moja kati ya haki za msingi za binadamu, haki hii kama zilivyo haki nyingine zote hutolewa kwa kuzingatia wajibu wa kila raia kwa jamii na uhuru binafsi wa binadamu. Aidha, uhuru wa vyombo vya habari ni nguzo muhimu katika kujenga jamii huru na yenye demokrasia. Na hivyo basi serikali yetu inatambua na kuthamini jukumu kubwa la vyombo vya habari pamoja na mchango wenu katika maendeleo ya taifa letu. Na kupitia vyombo vya habari hasa vya mitandao ya kijamii tumeweza kuhabarisha wananchi kuhusu shughuli na mipango mbalimbali ya serikali, lakini pia kuhamasisha ushiriki wa shughuli za maendeleo kwa wananchi. Vile vile tunatambua kuwa vyombo vya habari vina majukumu mengi pamoja na kuelimisha, kuburudisha, kuhabarisha na kuonya. Nyie endeleeni na kutimiza majukumu yenu. Tunawatia moyo na tunawahakikishia kwamba serikali yenu ya awamu ya sita iko pamoja na nyie. Na sisi tunaamini kuwa kupitia vyombo vya habari vya mitandaoni leo imekuwa rahisi kutoa elimu kwa wananchi, sio tu elimu ya kitaaluma, lakini pia elimu ya uzalishaji mali na ujasiriamali. Muhimu zaidi, vyombo vya habari vya mitandaoni muendelee, kila mmoja ajikite kwenye eneo ambalo anadhani akijikita akibobea anaweza kufanya vizuri zaidi. Haya tumeona kwa wanahabari wanaotumia television, wako ambao wamejikita kwenye mambo ya ukimwi tu, wako ambao wamejikita kwenye mambo ya mazingira tu, wako ambao wamejikita kwenye mambo ya maliasili, wako wengine kazi yao kutoa elimu juu ya mambo ya siasa na elimu kama elimu. Sasa tungetamani kuona pia vyombo mbalimbali vya mitandao ya kijamii na nyie sasa mnakwenda mna specialize eneo ambalo mnadhani jamii ikijua kwamba anapotaka habari hii anaenda moja kwa moja kwenye chombo fulani. Hili ni jambo muhimu sana.
Endeleeni kufanya kazi yenu ya kutangaza nchi hii na mafanikio yetu. Na kwa kweli Tanzania leo inajengewa taswira na mataifa mengine. Nataka niwaambie, kwa uwepo wenu wa mitandao ya kijamii, nchi jirani kila siku lazima waingie nchini Tanzania kuona kuna nini. Maana yake nini? Tumewazidi kwa kuanzisha na kuimarisha vyombo vyetu. Watu wangependa kumwangalia Millard Ayo na nyie wakina Mbengo nani sio, kila mmoja na nani yake. Yuko Kenya lakini ana scroll mtandao wa Tanzania. Yuko Rwanda, Burundi na maeneo mengine Zambia, Malawi, wote wako busy na Tanzania. Kwa hiyo habari za Tanzania zinazagaa na taifa letu linaonekana kuwa lina nguvu kwa sababu ya uwepo wenu. Hongera sana. Pigeni makofi. Kwa ni lazima sasa kwa pamoja tuhakikishe kuwa tunalinda na kuimarisha uhuru wetu kwenye vyombo vyetu vya habari na hasa kwenye mtandao kwa manufaa ya kizazi tulichonacho sasa, lakini pia na kizazi kijacho. Sisi serikali kwa upande wetu tutaendelea kushirikiana na wadau wa habari wa mitandao ya kijamii na vyombo vyote vya habari vingine kwa ujumla ili kuhakikisha kwamba sekta hii inaendelea kukua na kuchangia katika kuleta maendeleo ya taifa letu. Serikali ipo tayari kushirikiana na JUMUKITA kuhakikisha inaendelea kukua na inafanya kazi kwa manufaa ya nchi kwa ujumla wake. Eleza kwamba hii ni jumuiya ya wanamitandao, lakini inaonekana si wote kuwa ni wanachama, ingawa wote mko kwenye mwamvuli huo. Ili muwe na nguvu, lazima mkae pamoja. Wale ambao hamjajiunga mwende huko kajiunge. Ni rahisi pia serikali inaposema nataka kukutana na wanamitandao, yeye anatoa taarifa kwa JUMUKITA, kesho tunakutana kundi zima kama leo. Serikali inapotaka maoni juu ya sekta hii, mafanikio yake na changamoto yake, tunaijadili vipi kupata ufumbuzi, ni rahisi kuwapata. Lakini ukiwa peke yako uko Tegeta huko, uko Segerea huko, huna chombo ambacho kinaweza tukakufikia, utatoa mchango upi? Utakuwa unapata shida huko, unakimbilia wapi? Unadhani ukutendewa haki na chombo kingine utaweza kuripoti wapi? Kwa ni muhimu kukaa pamoja, mnakuwa mnazungumza lugha moja, lakini ni rahisi pia hata serikali ambayo imewahakikishia kufanya kazi na nyie kuwafikia na kuzungumza na nyie na kupokea ushauri wenu wa maboresho ya sekta hii ya habari ya mitandaoni. Fanyeni hilo kama ushauri wa serikali kwenu. Sasa tunapoendelea tukiwa hapa moja, nitoe wito kwenu, tukemee aina yoyote ile ya kauli za ubaguzi zinazopelekea kupasua kwa taifa letu. Nchi hii tumejipambanua kwa zile tunu tulizonazo: umoja, mshikamano, amani na utulivu. Sisi tunaamini uwepo wenu ndio unatufikisha hapa leo kwa taifa hili kwa kimbilio la waliopoteza amani kwao. Mimi natoa wito tu kwenu kwamba muendelee kukemea aina yoyote ile ya kauli za ubaguzi. Na tumeanza kuona wenzetu mmoja mmoja wakianza kuingia na dalili za kuja kutupasua. Wako watu wanaanza kuzungumza ukanda, wako watu wanazungumza ukabila, wako watu wanazungumza utaifa. Leo mtu anazungumzia Zanzibar na Tanzania bara. Hii sio sawa. Hii ni Tanzania, ni moja, na sisi sote ni Watanzania. Misingi hii imejengwa kwa miaka mingi na viongozi waasisi wa mataifa yetu. Upande wa kwetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati, upande wa Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Walikaa hawa wakatafuta jambo ambalo litatufanya sisi kuwa pamoja, na tumeishi mpaka leo tukiwa pamoja kama Watanzania, na tumeingiliana. Na nyie ni mashahidi. Mimi natoka bara kusini huko, Wapemba wako kule, huko Pemba huko watu wameenda kutafuta fursa za uvuvi, wako kule wanaishi. Juzi mmemsikia katibu wa UWT Anaitwa nani? Kunambi. Kunambi ni hawa. Yuko kule, lakini Kunambi ni wa wapi? Sio mtu wa Morogoro huyu. Mlimba huko kwa mbunge Kunambi, sio dada yake yule. Leo tukianza kuzungumza Uzanzibari na ubara tutakosea sana. Na wala hatupaswi sisi kushabikia mijadala ya namna hii inayokwenda kutupasua kama wana habari. Niona nizungumze hili tuweze kuelewana. Sisi tumeunganishwa, inaitwa muungano. Lakini mtu mwingine anaanza kuzungumzia muungano, huu muungano, lakini mwingine anajipambana anasema tunaweza kwa passport. Wewe nchi ndani ya nchi mnatembea kwa passport. Hii ni dalili ya kutaka kutupasua. Na nashukuru wala mjamuunga mkono aliposema neno lile, wote mkaona huyu si mwenzetu kabisa. Twende na utaratibu huu. Nyie kianza kukemea tutafika mahali pazuri. Sasa nije nionyeshe mafanikio ya sekta ya habari na utangazaji hapa nchini. Serikali hii ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu na amiri jeshi mkuu imefanya mengi ili kuunga mkono sekta ya habari na dhana nzima ya uhuru wa habari. Imezungumzwa sana hapa na kila aliyefika hapa. Kwa upande wenu mmezungumza na mmeonyesha hisia zenu kabisa, furaha ya namna ya uhuru wa habari ulivyo nchini leo. Na Mheshimiwa Waziri yeye kama kiongozi wa serikali wa kisekta ameeleza namna ambavyo anasimamia uhuru huu wa habari kwenu wanahabari. Kwa serikali yenu ya awamu ya tano imefanya mengi kuunga mkono sekta ya habari na dhana nzima ya uhuru. Hatua ambazo zimechukuliwa na serikali ya awamu ya sita katika kipindi cha miaka mitatu hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuimarisha na kuboresha mambo yote muhimu kwenye sekta. La kwanza ikiwemo na lile la kuundwa wizara iliyo rasmi ambayo inasimamia masuala ya habari, inafanya mapitio ya sera yake. Pale ambapo kuna changamoto inawekewa sheria, lakini pale ambapo sheria zinakuwa kuna mazingira kubadilika badilika, tunaweka na kanuni ambayo inaweza kubadilishwa wakati wowote tu kulingana na ushauri wa wadau ambao ni nyie wanahabari. Serikali yetu imeendelea kuimarisha mamlaka hizi na kuunda chombo kama TCRA ambacho kinafanya kazi, chombo ambacho kinasimamia vyombo vya habari na utangazaji, yani television na redio, pamoja na vyombo vya habari vya mtandaoni, TCRA. Lakini pia tuna idara maalum inashughulikia habari na maelezo ambayo ni msimamizi wa vyombo vya habari na vya uchapishaji. Vyote hivi vinasimamia sekta ya habari. Kwa ndugu wanahabari, muone kuwa serikali yenu imeanza mahali. Lakini pia tunafanya sheria, marekebisho ya sheria ya huduma za habari sura namba 229 kwa madhumuni ya kuhakikisha kwamba wanahabari wananufaika na haki yao ya uhuru wa maoni, haki ya kupata habari na uhuru katika kazi zao za uhariri bila kuwa na uoga wa adhabu za kijinai na adhabu nyingine. Na mwisho kule nitatoa maelekezo. Lakini tatu, kumeanzishwa mchakato wa kufanya maboresho ya sera ya habari na utangazaji ya mwaka 2003 ili kukuza uandishi wa habari wenye maadili, kuwa na jamii iliyohabarika, uwepo wa uhuru wa vyombo vya habari na usimamizi thabiti wa sekta ya habari inayowezesha teknolojia ya kisasa kwa na maendeleo endelevu ya taifa letu. Na ndugu wanahabari, Mheshimiwa Waziri yuko hapa, ameeleza fursa mlio nayo ya kukutana naye yeye hata watendaji wake. Mmezungumzia hapa maboresho yaendelee. Basi tumieni kongamano hili kubainisha maeneo ambayo mnadhani uendeshaji wake wa shughuli za habari unakuwa mgumu. Waziri atachukua, waziri anayo mamlaka kupeleka bungeni, akataka mabadiliko kadri anavyofanya kazi na wadau. Kwa hiyo msisite, tumieni kongamano hili kueleza maeneo yote yenye changamoto. Serikali iko pamoja na nyinyi.
Lakini pia tunaandaa mkakati wa mawasiliano ya taifa ili kuhakikisha wadau katika ngazi zote wanapata taarifa za kutosha na wanashiriki kikamilifu katika maendeleo ya nchi na kuimarisha mawasiliano ya serikali pia. Pia tunaunda kamati ya kutathmini hali ya uandishi wa habari, utendaji na uchumi wa vyombo vya habari kwa lengo la kuhakikisha kwamba changamoto zinazokabili sekta ya habari na utangazaji zinatatuliwa, na utatuzi huo utafanywa kwa pamoja kwa lengo la kutaka mchango uliokamilika katika kuleta maendeleo endelevu kwenye sekta hii na jamii kwa ujumla wake. Yako manufaa ambayo tunayapata kutokana na mitandao ya kijamii hapa nchini. Kutokana na hatua hizo, mitandao ya kijamii imepata nguvu na kuwa kichocheo kikubwa katika kuzalisha fursa za ajira nchini kama ambavyo nimeeleza mwanzo. Fani hii hakika na fani ya mawasiliano na habari imeweza imefungua milango ya ajira kwa maana ya maeneo ambayo washiriki wanaweza kushiriki na kujipatia kipato. Kutokana na kuongezeka kwa mahitaji ya maudhui, mitandao ya kijamii imezalisha ajira kwa waandishi wa habari za makala, habari fupi, blog na kuweka maoni kwenye mitandao ya kijamii ya kampuni, mashirika na watu binafsi. Na kampuni nyingi na mashirika sasa yana akaunti za mitandao ya kijamii ambazo zinahitaji kusimamia kutoa fursa za ajira kwa wananchi. Na tumeweza kuona sasa pia hata katika kuomba ajira mitandao ya kijamii inatumika sana katika kufanya mawasilisho ya nyaraka na vitu vingine. Leo hii tuna matangazo ya kujiunga na jeshi la polisi. Waliotakiwa kuomba waombe kwa mtandao. Mwaka jana applicants 14,600 wanaotakiwa 2,500 au tayari wameshaingia kwenye mtandao. Kuna wale ambao wanajaribu kuingia hawajafanikiwa. Kuna wale ambao pia hawana vigezo. Haya ndio manufaa ya mitandao. Kwa hakika mitandao hii ya kijamii inarahisisha mambo mengi sana, ikiwemo na waandishi wa habari kujitangaza na kutafuta kazi za uandishi huru. Waandishi wa habari wanaweza kuuza kazi zao kwa mashirika ya habari, blog na majukwaa mengine ya mtandaoni, na ndiyo sababu kampuni nyingi zinawatumia waandishi wa habari wenye ushawishi kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuandika na kushirikisha habari za matangazo kuhusu bidhaa na huduma wanazozitoa kupitia mitandao yao ya kijamii. Ndugu wanahabari, pamoja na haya niliyoeleza kama mafanikio, ziko changamoto. Tunatambua bado zipo changamoto kadhaa ambazo zinahitaji kujadiliwa na kutafutia ufumbuzi. Changamoto hizo ni pamoja na ukosefu wa mafunzo rasmi wa wanahabari wa mitandao ya kijamii ambayo limeelezwa hapa na mwenyekiti wetu, lakini pia na Mheshimiwa Waziri akatolea kauli. Kuna baadhi ya wanahabari haswa wa mitandao ya kijamii kutofuata maadili ya kazi na baadhi ya wanahabari kutofahamu na kuzingatia sheria za miongozo ya sekta ya habari. Hizi ni changamoto ambazo tunazo kwenye sekta yetu. Ni jukumu letu sasa changamoto hizi tuzifanyie kazi kwa kasi kubwa, mabadiliko ya teknolojia kadiri inavyokuja, ili tusije tukawa nyuma sana. Lazima tuongeze kasi ya kutatua changamoto, kwa sababu teknolojia inabadilika kwa kasi. Wewe mabadiliko, mafanikio kutoka mwaka 2015 mpaka leo tumefika mbali sana. Kwa hiyo tusipokuwa tunakwenda na kubaini changamoto na kuzitatua, tutaachwa mbali, tutakuwa na lundo la changamoto, tutashindwa kuzitatua. Uhuru niliotoa hapa unatupelekea kwenye mafanikio haya. Na kwa hiyo swala la mafunzo mara kwa mara kama ambavyo Mheshimiwa Waziri umesema, hilo liimarishwe. TCRA iandae utaratibu wa mafunzo ya mara kwa mara. Sasa hivi wana chombo kinaitwa JUMUKITA, ni rahisi kuwaita, ni rahisi kuwapangia hata budget, hata kwa phases ni muhimu, lakini lazima tuwe tunakutana nao, tunawapata 100, 200 kwa mara moja, tunawapa elimu, wale wanakuwa mabalozi kwa wengine. Kwa utaratibu huu tutaenda. Ndugu wanahabari, nimesikia mkurugenzi wa jumuiya, mwenyekiti wa jumuiya ya wanahabari wa mitandao ya kijamii akiwasilisha maombi matatu serikalini. Ombi la kwanza Mafunzo rasmi kwa wanahabari wa mitandao ya kijamii ambayo tulishatolea ufafanuzi, ni utekelezaji tu, ndio ile ambayo nimelimaliza. La pili ni kuwezesha kimtaji ili kuikuza kiuchumi jumuiya yenu. Na la tatu ni JUMUKITA kutambulika kama chombo rasmi kinachowaunganisha wanahabari wa mitandao ya kijamii na mamlaka za serikali. Ila kwanza la semina, mafunzo tumeshalieleza. La pili ni swala la mitaji. Nataka niwaambie tu kwamba serikali imeanzisha programu za mifuko mbalimbali, ile ambayo nimeieleza kule mwanzo, ambayo inatoa fursa ya yeyote kwenda kupata mtaji. Lakini tatizo la sasa kwa kutokaa pamoja ni ngumu kuaccess mikopo. Unaenda benki, anwani yako inakuwa haitoshi, lakini unapokwenda kama JUMUKITA inatosha na unakopesheka kama umoja, na unakuwa chini ya mwamvuli wa umoja. Na wakati mwingine badala ya kwenda mmoja mmoja, inaenda JUMUKITA inachukua bilioni, inakuja inaangalia wanachama wake. Inawezekana. Au unakwenda wewe benki mdhamini JUMUKITA, inawezekana. Na kama JUMUKITA inakuwa ikopesheki, tunamuona katibu mkuu anakwenda kusema na mkurugenzi wa benki akiwahakikishia kwamba hawa ni wadau wetu, wanafahamika na wanafanya kazi ambayo pia serikali inaitambua. Kauli hiyo peke yake inamfanya jumuiya ikakopesheka. Kwa niliona niseme hili ili pia na nyie mjue kwamba mifuko tulionayo yenyewe pia ina vigezo vyake, na hii ni njia ya kufikia vigezo. Lakini pia tuna baraza la uwezeshaji ambalo liko ofisi ya waziri mkuu. Baraza la uwezeshaji lina mfumo wake wa utoaji mikopo na inawezesha kiuchumi kwa wale wajasiriamali wadogo, wakati, ambako ndio kategori ambayo pia wanahabari sote tupo. Kwa hiyo ni muhimu pia, na hili tushaagiza baraza la uwezeshaji, kama leo tunakutana nyie, tunawaelekeza sasa waje ili wakutane na nyie. Tunakuwa na forum ya JUMUKITA na baraza la uwezeshaji kuja kuwaelimisha namna ya kupata mikopo kwa kategori mbalimbali. Hili la tatu la JUMUKITA kutambulika kama chombo rasmi, hapa ni kwamba nchi yetu inaongozwa na sheria, kanuni na taratibu zetu ambazo zimeruhusu taasisi zisizokuwa za serikali NGOs kuweza kusajiliwa. Unaweza mkasajili kama kampuni, unaweza mkasajili kama chombo kadiri mtakavyoelekezwa na msajili ambayo ni Wizara ya Mambo ya Ndani. Ni chaguo lenu tu, linategemea malengo mliojiwekea. Mnataka kuwa kama nani? Nenda mkasajili taasisi za serikali ambazo leo tunawahakikishia kwamba tuko pamoja. Tunawaachaje kuwasajili? Kama mnakuja mkiwa na mlengo huu, tukiona mlengo huu hautanufaisha, toa shauri kwenda mlengo ambao unanufaisha, ili mradi mpate fursa ya kuingia kwenye chombo rasmi na muweze kufanya kazi kama chombo rasmi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa jumuiya hii, anza sasa kufuata utaratibu, na kupitia kongamano lenu mtapata maelekezo na watendaji wetu wa serikali wako hapa. Mkurugenzi wa habari, TRS, TCRS wako hapa, wote watawapa maelekezo. Sasa tumejaribu kueleza mengi, lakini pia na namna ambavyo taasisi yetu ya habari ilivyoweza kuboreshwa na rais wetu katika kipindi cha miaka hii. Na mimi nirudie kuhakikishia kwamba serikali itaendelea kufanya maboresho, lakini tunalo jukumu la kumsaidia rais wetu kazi ya kufikisha taarifa. Hii ni taarifa. Serikali itajenga miradi, serikali itakwenda kupitia viongozi walioko kwenye maeneo hayo kuwaambia, nyie nenda mueleze na maeneo mengine wajue kwamba wilaya hii ina fursa hii hii, ili waone kazi inayofanywa na serikali nchi nzima. Na kwa maana hiyo, swala la vyombo vya habari kwetu ni swala muhimu na tumelipa kipaumbele, na ndio limenitoa leo bungeni asubuhi na kuja hapa, nikitoka hapa ni bungeni tena. Hii ni kuonyesha umuhimu wenu ndani ya serikali. Sasa nikiwa nahitimisha hotuba yangu, huku tukiwa tumeshaeleza yale yote ambayo rais wetu ameyatenda kwenye huduma za jamii, namna anavyokuza uchumi na uimarishaji wa diplomasia, namna anavyotunza tunu ya ulinzi na usalama, mshikamano. Tumeeleza pia na sekta ya habari namna ambavyo tumeshiriki ikiwemo na mitandao ya kijamii. Mafanikio haya ya mitandao ya kijamii yametokana na utendaji wa rais wetu. Endeleeni kuichukua hiyo na kuona kuwa ni fursa kwenu na kwamba serikali inawaahidi itaendelea kufanya kazi na nyie. Sasa haya yafuatayo ni muhimu kwa wizara kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA na wadau wengine wa habari. Andaeni na kutoa mafunzo rasmi kwa wanahabari wa mitandao ya kijamii ili mwajengee uelewa kuhusu sheria, kanuni na maadili ya fani yao ya habari, na hii itasaidia sana kuepuka utoaji wa taarifa ambazo zimezungumzwa hapa za upotoshaji, za ugombanishi, lakini zile ambazo hazina maslahi kwa jamii yetu. Lakini la pili, kwenu waandishi wa habari, igeni mfano mzuri wa JUMKITA kwa wale ambao hawajaunda umoja wao, kuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii inapaswa kutumika kama kwa manufaa ya jamii nzima, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa muhimu zinazoelimisha na kuhamasisha na kuburudisha katika nyanja mbalimbali mtakazozitumia, iwe ni magazeti au vinginevyo, kwa maana ya habari kwa jumla. Lakini kwa mitandao ya kijamii hii inaweza kuleta maslahi mapana. Tumeiona hii jumuiya yenu ikikemea wale ambao wanataka kuiharibu nchi yetu. Nimeona mwenyekiti siku moja alikuwa mkali kweli kweli, akikemea wale wapotoshaji, akikemea wale ambao wanapenda kusema mabaya tu ya serikali. Tatu, Watanzania wote bila kujali itikadi ya vyama vyetu vya siasa, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wetu, ili aendelee kutekeleza majukumu yake. Kazi yake kubwa tumeiona, matunda tunaendelea kuyatumia, na hakika yamekuwa na manufaa makubwa kwetu sote. Kwa tunao wajibu huo, na leo hii tunao viongozi wa dini, niwasihi muendelee na kumwombea, tumliombee taifa hili liendelee kuwa tulivu, lenye mshikamano, tulivu na amani. Lakini tumwombee rais wa nchi, rais ambaye ana majukumu mengi ya kimataifa. Na sasa kishamwombea vizuri rais wetu, ikiwapendeza na sisi wadogo wadogo tupate nguvu pia, tulindwe na waovu wote, ili tuweze kumsaidia vizuri Mheshimiwa Rais, lakini kwa maslahi ya nchi yetu. Haya kwenu viongozi wa dini, kwa wananchi huko nje, taasisi za umma, sekta binafsi na vijana makundi mbalimbali, tumesisitiza kwenda kuhakikisha kwamba taifa hili tulilinde kwa nguvu zote. Na nyie wana mitandao mko kwenye makundi haya, mnayo nafasi ya kulilinda taifa letu lipate mafanikio makubwa, na tuweze kumtangaza pia kiongozi wetu, mafanikio aliyoyafikia, lakini pia na huduma anazozitoa kila siku, na tumtie moyo ili aweze kuwa na mipango zaidi ya nchi yetu. Tano, mamlaka zinazohusika ziendelee kusimamia vyombo vya habari, vizingatie maadili, viache kujihusisha na uchapishaji wa taarifa ambazo hazina maslahi kwa taifa, zinavunja maadili yetu, mila na desturi ya Mtanzania. Hii ni jukumu la sisi la vyombo vyetu. Tutumie pia fursa ya majadiliano haya katika kongamano hili kushughulikia changamoto ambazo waandishi wa habari mnakabiliana nazo, nishalieleza. Na kwa hiyo naamini baada ya kikao hiki yatakayokuja serikalini kwetu kupitia wizara, basi yale ambayo yataishia ndani ya wizara yataishia huko, kama kwingine yatapanda juu tutayapata. Lakini tunaamini serikali itafanyia kazi mapendekezo yenu yote mtakayotoa. Saba, wanahabari, endeleeni kufuata misingi ya taaluma. Taaluma hii ni nzuri sana. Taaluma hii wala haihitaji propaganda. Taaluma hii ni ya watu wenye weledi, na nyinyi ni mashahidi, mashuhuda wa madhara makubwa ambayo katika nchi mbalimbali yameanza kujitokeza na Kuparaganisha hizo nchi na kushindwa kutekeleza majukumu kwenye nchi hizo. Lakini pia tuendelee kutumia fursa.